Mivimbo Media, hii ni ya kwetu.
E bana, mambo vipi wapenzi watazamaji wa Mivimbo Media? Leo tuko hapa katika kipande cha mastaa. Tupo na Blaza Kaka hapa. E bana, ni bonge moja la star kama unavyomuona mwenyewe, amechili amepoa. E bana, kabla ya kwenda mbele tunatamani tumjue kwamba yeye ni nani, anasimama kama nani. E bana, inakuwaje?
Kama kaa bomba kabisa.
E bana, fresh. E bana, umetupia.
Hivyo hivyo sijajua tena.
Tupe siri ya mafanikio yako, maana umewaka, yani kama mvua hamna.
Hamna, yani labda kitu cha kuwasihi labda vijana wenzangu, yani usafi sio mpaka uwe na hela. Unajua zile nguo hizo hizo mbili tu zifue kwa wakati, zianike kwa wakati, zikauke kwa wakati, basi inatosha.
E bana, anasema usafi sio mpaka uwe na hela. Nguo ulizokuwa nazo zikiwa mbili, ikiwa moja, fua hiyo kwa wakati, utavaa kwa wakati na utaendelea kuwa msafi. Bana, nadhani watazamaji wanatamani kujua hapa nimesimama na nani, nazungumza na nani. Kwani jina lako kwa kifupi ingekuwa nyama zaidi.
Jina langu la sanaa mimi natumia Mondinho.
Mondinho.
Yeah.
E bana, tupo na Star Mondinho kutoka pande fulani hivi za Kibaha, ni Mnyamwezi kama unavyomuona, amepoa, amechili, ametupia. Hapa karibuni tupo na jambo. Sasa mimi sitaki nilisemee kwa sababu mhusika mkuu yupo, lakini tuna jambo la kimkoa, jambo la kitaifa. E bana, natamani ulizungumzie jambo lako mwenyewe kwa mapana zaidi, watu walifahamu ni jambo la namna gani, linafanyika lini, linafanyika wapi na mambo mengine mzee.
Tarehe 15 mwezi huu wa 5, nakuwa na jambo langu usiku wa Mondinho Part and EP. Natambulisha nyimbo zangu kwa mfumo wa EP, zitakuwa ngoma 6. Kwa hiyo ndo jambo ambalo lipo mbele yangu.
Na ulishawahi kuachia EP yoyote kabla ya hii au ndio EP yako ya kwanza?
Hapana, mimi katika maisha yangu ya sanaa sijawahi kuachia EP wala hata ile nyimbo si single, yani sijawahi kuachia nyimbo. Ina maana hii EP ndo nyimbo zangu za mara ya kwanza watu wataanza kuzisikia kwenye EP hii.
Okay. Labda ungependa kuwaambia nini mashabiki ambao tayari wameshatamani sasa kujua kwenye EP kuna nini na nini, na kwenye jambo ambalo umesema hapo litakuwa ni part pamoja na uzinduzi wa EP, unapenda kuwaambia nini mashabiki zako sasa?
Mimi mashabiki zangu nilikuwa napenda kuambia waje kwa wengi, waje kujishuhudia wenyewe. Usisubiri kusimuliwa wala usisubiri kuhadisiwa. Uje ushuhudie nyimbo kwa mara ya kwanza zinaimbwa live. Wewe ndo mtu wa kwanza ambaye ndo unazisikia katika masikio yako siku hiyo ya tarehe 15 The Game.
Wanaonekana wanajiamini sana.
Hamna, kawaida tu.
Labda pia ningependa kujua hili jambo la kitaifa linafanyika sehemu gani, labda na labda muda, kutakuwa na kiingilio na nini, ili mtazamaji akitoka na hapa anajua kabisa kwamba tarehe 15 bajeti yangu inakuwa iko hivi na hivi, miogo inaenda kula sehemu fulani.
Hili litafanyika kwa Matias pale Kibaha, kwa Matias The Game Lodge. Kiingilio hatutoweka kiingilio kwa sababu nafanya party mradi tujumuike na wenzangu. Sababu masuala ya viingilio, kuna wengine labda atatamani kuja ila atashindwa kutokana na kiingilio.
Sawa, na ungependa kuwaambia nini wasanii ambao wapo katika ukanda mmoja na wewe kuhusu kuliendea hilo jambo? Labda una makaribisho au una wasanii ambao umewaalika tu wasanii fulani, au unapenda kuwakaribisha wasanii wote kwa ujumla wa ukanda?
Wasanii wako wengi, nilipenda kuwakaribisha wasanii wote, ila kutakuwa kuna wale men ambao watakuwepo siku hiyo performance kama burudani, ambao watakuwepo hapo kama watano. Atakuwepo Jadu Sela Mr Pinky, atakuwepo Nado MC, atakuwepo Tkash Azizi, ni Aiti Azizi Azish atakuwepo Dogo Noma Emergency, atakuwepo Mr Hit Kido. Hao ndo watakuwepo siku hiyo kama big performance, na wengine wengine pia watakuwepo.
E bana mtazamaji, kama unavyosikia, e bana, kutakuwa na watu kibao, kutakuwa na shazi, na maana kwa namna halisi ulivyotajiwa unajua kuna nini kitaenda kutokea katika hiyo siku. Na tulisimama naye mbele yetu hapa, huyu kabla ya sanaa mimi nilimtaka, kabla ya sanaa ya muziki nilimtambua kama director. Ni mtu ambaye direct movie, ni mtu ambaye anaandika story ya movie, ni mtu ambaye anaweza kuifundisha movie kabisa. Na vipi umejihusisha kwenye muziki? Vipi masuala ya movie umeachana nayo au na yenyewe unaendelea nayo?
Masuala ya movie naendelea nayo. Naendelea nayo, na kama sasa hivi hapa kuna tamthilia ambayo nilishoot ishaisha, Inaitwa Penzi la Kichawi. Coming soon hapa nataka nikishamaliza kipengele hiki cha EP ni naingia kwenye movie.
Bana, kama alivyomsikia asema masuala ya movie hajaacha, masuala ya movie hapo kama yote. Bana, mpenzi mtazamaji, usikose. Hiyo sio siku ya kukosa, ni siku ambayo mtoto atumwi dukani na mtoto halali na hela. Kwa hiyo ukipata wasaa, karibuni, sogea katika maeneo ya At The Game Time pale kwa Matiasi uweze kujionea burudani tofauti tofauti. Nilitamani kujua kwa mwisho, tofauti na burudani ya muziki, kuna burudani nyingine ambayo umeandaa, labda kama kuna nyingine ya Kigoma, sijui tarumbeta, kuna aina burudani nyingine umeweka au wewe ni unaweka tu burudani ya muziki moja kwa moja?
Tofauti na burudani ya muziki zipo, kutakuwa na madansa. Vijana wetu wa madansa wanacheza pale, kutakuwa na waigizaji pia. Kwa sababu mimi ukitoa mwanamuziki pia na muigizaji, actor. Kwa hiyo kutakuwa na waigizaji wenzangu watakuja kunipa support pale. Kutakuwa na kigoma cha Uruguay, kutakuwa na tarumbeta, mambo pambe.
Na uisahau kuniambia muda, umeniambia location, lakini watazamaji nadhani wanatamani kujua sasa ni muda gani ambao jambo linakwenda kuanza na linakusudiwa kumalizwa muda gani.
Ya. Pale tunaanza jambo letu saa 4 kamili. Saa 4 kamili tunaanza jambo letu. Kwa hiyo kama hutaki kupitwa na matukio, yani jitahidi sana saa 3 kamili uwe pale. Umechelewa sana saa 3:30.
Bana, mimi saa 12 tu nitakuwa nipo ndani ya nyumba, maana kwa hiyo list nilosikia hapa. Bana, sio ya mchongo. Basi mtazamaji, usisahau kusubscribe, kwenda kufollow katika akaunti zetu za mtandao wa kijamii Mivimbo Media. Bana, chao, nipo na Mondinho, tukutane katika burudani. Chao.